Tuondokeni.
Tuondoke Pamela.
Muda wa kutoa Saikario umekaribia, bado miezi 3. Manjesti ameniagiza nije nikupe taarifa ili ukae tayari.
Sijui nimfuate. Maana kuna kitu nataka nimwambie.
Siwema.
Neema.
Karibu.
Asante.
Kwa karibu, chukua kiti hapo twende pale tuende na osha vyombo pale. Karibu. Karibu kae. Ngoja na mimi sasa niende nikachukue kiti pale. Hamna hata vitu vinapindua tu kiko hapa. Yaani. Karibu Siwema.
Asante.
Niambie.
Na usemi sasa. Nilikuwa napita pita nikakuona hapo, nikasema je nikusalimie. Tupige pige story maana nyumbani sina kazi za kufanya.
Karibu.
Asante.
Na mimi ndo nimetoka kibandani, ndo naoshaosha vyombo hapa ili na mimi nipike.
Vipi? Sanji hajarudi ni?
Sanji saa hizi huwezi kumkuta hapa saa hizi. Sanji hata akiniaga sasa hivi narudi hapa mimi dada sasa hivi. Harudi muda huo huo. Vipi? Kwani una shida naye?
Amna, nimemuulizia tu maana naona kumepoa na sio kawaida yake.
Ushazoea zile fujo fujo zake. Hajarudi bado.
Sawa.
Mimi ndo tunaosha vyombo hapa tupike.
Dada moja msaidie saidie kuosha vyombo.
Ah bwana, sema acha mgeni bwana ni baraka bwana, acha.
Ah, bwana nisaidie kuosha vyombo bana.
Acha bwana.
Nisaidie.
Yaani mtoto una adabu wewe.
Naomba sabuni hapo nisaidie.
Yaani mabinti kama nyinyi sasa hivi hampatikani kirahisi. Una tabia nzuri si wema.
Hamna, kawaida tu, tunajua malezi tuliolelewa sisi.
Yaani hadi nakupenda mimi.
Wale wa kwangu. Wewe unapenda mnyama gani?
Huyo huyo kanga na anatosha.
Unaniiga kwa hiyo.
Dada mwenyewe nikimpelekea pale naona atanisamehe.
Au mchome.
Na napenda nyama za kuchoma.
Kwanza kuchoma ndo zinaongeza nguvu.
Ah?
Protini inakuwa nyingi mwilini.
Wewe nawe kila siku tunataka.
Na huu hata sio msimu wa matunda, matunda angekuwepo.
Tengo. Mimi nenda kakagua maana mimi nimechoka kishenzi.
Hamna shaka, usiogope.
Maana huu mlima sio mchezo.
Yaani kama hujashiba hapa upike. Hujashiba?
Tumekula. Tumekula tumeshiba.
Kuna mtu ambaye hajashiba huko hawezi kula.
Ah. Aisee. Hajanasa.
Eh?
Hajanasa. Sio ni mtego ulikaa vibaya. Maya ya.
Atakuja lakini.
Sasa tego yote imebuma, hamna kitu. Ila huyu anayetaga hapa lazima atakuja tu, maana sina mayai yake. Tutafanikiwa, usikate tamaa Pamela.
Ah, tuondokeni au?
Itakuwa ni nini hicho? Itakuwa ni nini hicho?
Tuondokeni.
Tuondoke Pamela. Pole. Jitahidi tu hai. Wewe makini. Sanji. Hivi ni nini kile? Wewe umeelewa lile tukio pale?
Kupanda huu mlima kuna mipaka yake. Maana kuna kima ukifika unaweza ukapata madhara. Na huku jua wanapanda watu maalum tu.
Ah, basi sawa, nimefurahi kujua hilo. Basi tuendelee nyumbani kuliko kukaa huku. Turudi nyumbani.
Twende Pamela.
Hiyo harufu ya chakula chako ndiyo imekimbiza usingizi wangu. Kweli nimeamini pua zinanusa kinachonusika na masikio husikia kinachosikika.
Ah, mjomba. Nimetoka nilipotoka kwenye shughuli zangu, nikakuta umelala hapa, nikasema nisikusumbue. Huenda umechoka kwa shughuli za siku. Karibu.
Asante.
Mjomba, mbona unaniangalia hivyo hadi naogopa? Nini shida?
Sengo, sikuangalii kwa ubaya na kuangalia kwa mazuri.
Sawa.
Sasa mpwa wangu umekuwa. Sasa umekuwa mwanaume wa shoka.
Ni kweli mjomba.
Sasa huu ndio wakati wako mzuri na wewe kupata mweza.
Unamaanisha unataka nioe mjomba?
Swadakta. Kumbe hata situmii nguvu nyingi kukuelekeza.
Mjomba, lakini mimi bado kidogo. Au unamaanisha kwamba mimi bado mdogo, hayo majukumu sitoyaweza?
Sengo, wewe sio mdogo. Huo umri ndio mzuri haswa katika wewe kuoa, kwa sababu upate watoto ukiwa mapema, ukiwa bado kijana, sio umeshazeeka na mandevu yako, kisha ndo uje uoe tena upate watoto ukiwa ushazeeka. Hawatakusaidia kwa chochote. Hivyo huo ndio umri mzuri sana wa wewe kuoa. Na pia hata mimi nimechoka, kila siku naingia jikoni pale napika, na hata wewe pia hivyo hivyo. Wewe haujachoka na hizi adha? Inahitajika na wewe uoe uniletee hapa. Tazama kama sasa hivi tunakula chakula cha kununua.
Wamepika wengine huko, naenda unanunua unakuja tunakula hapa nyumbani. Lakini kama angekuwepo basi angelipika tu, kwa sababu ndani mahindi yamejaa tele, lakini hakuna mtu wa kufanya hizo shughuli. Hivyo huo ndio umri wako mzuri sana wa wewe upate mke.
Ni kweli mjomba, kama nilivyokuambia, mimi bado mdogo au bado kidogo, nitafanya jinsi ambavyo unahitaji, lakini kwa sasa hivi hayo majukumu mimi sitoyaweza.
Mjomba, utakapochukua maamuzi ya hayo majukumu basi utayaweza tu, kwa sababu ukisema mimi bado mdogo, bado kidogo, utajikuta unazeeka pia, bado unasema bado mdogo. Hivyo huu umri ndio wa kwako wewe sahihi sana upate mke.
Lakini sawa mjomba, nitalifikiria hilo.